HMG Tanzania.
Mbasha Studio.
Yafuja kupulilya mabutegelelo. Yayilangaga kujinga ishinu. Manikambo na ukamilika lulu. Yabatumaga bashenga Maikusai pamoja nu Shule ya Ng'ombe. Umwi bachamilu kunomela Maria. Itaija kukulomela kuti bali ha lubanza lo ndugu. Gashi batumanaga giki nalipima damu giki ili sawa nane.
Ulemelaga nakutole membe iyo lulu naliwipananije. Yene lyali lyijinga membe.
Yaliti
Yaliti kujana. Olemagu o mwangaza. Kumbuka kong'anya kalimbu. Limvila kunijana.
Nakukumya no.
Nakukumya ukwanja kulema. Jene jalimbi no jitente ja kwanguha kuzunya Maria.
Masalasala.
Maria limbilela. Ingani yomvila ng'wanzo nitalo lisemba lingi. Kanane namala kusaini mnyama tukabeje kaya.
Amakosa nakosela ginehe?
Amakosa nakosela ng'wanzo iki nakabeja bulomolomo.
Ninga nakutule
wasi. Nakutule wasi nulu niyotolwa kungi. Umaria litaligula kaya nakabawile.
Na mpenzi msikilizaji wa HMG Tanzania bwana, kama kawaida tena, kwa siku ya leo tena nakualika msikilizaji popote pale ulipo. E bwana, kama ilivyo ada, kwenye kipindi pendwa kabisa cha Muziki Wetu Asili Yetu bwana, leo uko na mimi nahodha wako kama kawaida ni Hede Ngasa bwana, kama kawaida. E bwana, nakualika tena kwa moyo mkunjufu, twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa kipindi bwana, au sio?
HMG Tanzania.
E bwana, kwa chini chini hapa tunamsikia mtu mzima Lingo Luchagula akiwa pamoja na Maikusai, akiwa sambamba kabisa na huyu hapa Shule. E bwana, ni burudani safi kabisa inayokwenda kwa jina la Membe bwana. Moja kwa moja tunajikita sasa kwenye mada halisi ya kipindi hiki cha Muziki Wetu Asili Yetu bwana. Leo nataka nizungumzie kitu kimoja. Kuna wasanii wamekuwa wakifanya ngoma kali, tunashuhudia kwamba msanii kaimba ngoma kali, lakini kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakifanya ngoma, lakini ukifuatilia kiundani, unakuta msanii anatumia idea ya msanii mwenzake. Mfano, msanii anaimba ngoma, lakini na mwingine anakuja anachukua baadhi ya maneno anaweka kwenye nyimbo yake, kitu ambacho unakuta kwa baadaye hata kwa mashabiki zake, yani shabiki akisikiliza ile ngoma, mwisho wa siku anaanza kufahamisha, mbona hii sauti, yani tuseme kwamba huu ujumbe ambao kauimba huyu msanii, mbona kama unafanana na wa msanii fulani. E bwana, hii imekuwa ikijitokeza sana hasasa kwa wasanii ambao ni underground. Hebu sikiliza, kuna msanii mmoja anakwenda kwa jina la Jishosha Maikusai. Bwana Jishosha Maikusai kuna ngoma alitoa, nadhani ilikuwa ni mwaka juzi 2024. Hii ngoma ilikwenda kwa jina Lukumolone. Umeona? Hii ngoma aliifanya vizuri sana. Kuna msanii mwingine tena, nadhani kwamba huyu ni ndugu yake pia. Amekuja ametoa ngoma, nadhani ameachia ngoma hii mwanzoni kabisa wa mwezi wa 4 mwaka 2026. Ukisikiliza kwa makini, huyu mdogo wake anayekwenda kwa jina la Mdenderwa katoa ngoma. Ukisikiliza ngoma, kachukua maneno ambayo aliyotumia kaka yake kwenye ngoma, akachukua na yeye katengeneza, yani ni kana kwamba yeye anajisifia, kwamba anajisifia. Yani ukisikiliza ngoma ya Jishosha Maikusai jinsi alivyoimba wakati huo, na ukisikiliza ngoma ya Mdenderwa ambayo ameitoa mwanzoni wa mwaka huu 2026, yani ujumbe kama vile, yani tuseme ujumbe unafanana, eh? Ujumbe unafanana kabisa ukisikiza kwa makini. Hebu sikiliza hii hapa ngoma, sikiliza hii hapa ngoma ya Jishosha Maikusai ya ambayo ni ya mwaka 2024. Isikilize kwanza.
Linda wa Baba.
Good work as Dive and Soccer beat on this one.
Bolejaga hange. Umwene Jishosha mwana Bonela, AKA Sauti ya Tembo kwenga Kigoma. Ule baba mwana Machia. Ukole mayo mwana Dato. Uko mizengo ya ndeni. Ate Abiloyomba chene nde.
Natenguhe na teni hu ng'wana Shija, naliyo saha isi namuwile
licha. Aliyo makamo gete.
Bangeshi bakayombaga bamlani, angu nalihendikizu mashala.
Chene nde.
Onimba, nose babiloyomba bakumeji, nize.
Naam, bila shaka umemsikia vizuri kabisa Jishosha Maikusai, kile ambacho amekizungumzia kwenye hii ngoma. Sasa hebu nakuomba tena uweze kusikiliza ngoma hii hapa ambaye ni ya mdogo wake pia. Huyu anaitwa Mdendelwa Lupembe. Hebu msikie naye, alafu utaniambia.
AP Records.
Somaga na kusoma ngoma. Nite Mdendelwa Mang'ombe, mtoto wa Bakhresa. Ng'wana Lupembe kamo. Degelekagi hangi bashabiki bane. Pye mabala, pye sehemu.
Oh, yeah.
Nashika na ngoma ya ng'wa Shema. Shema ng'wana Gwishida. Umfumu wa matoja ga mang'ombe. Akikalaga mu Nhobola ya ha Ng'wambaha. Amalangala goho. Akalisanga onilomela giki, ng'wana Bonela, nitulilage lyimbo lya mbeto jane ja maisha umo nabitila.
Nabilele senema ng'wana kwangu Mdendelwa wakukabila gulu.
Pye Tanzania ginehe?
Tanzania mlayi nkanya madima.
Kagwebujaga.
Kagwebujaga magumeji. Eshingila gina hele kilo ya ng'ombe.
Ningishile pehile tale.
Yaya
na tene huningule naliyo saizi naliyo makamo.
Elekana teni ukana mwele. Naliyo saizi umlai. Oho mwilango.
Shogelaga.
Abilale senema ng'wana kwangu Mdendelwa wakukabila ngulu kunibona.
Oh, yeah.
Tanzania mlai
Oh, yeah.
Ng'ombe gagwebujaga magumeji.
Oh, yeah.
Kilo ya ng'ombe.
Oh, yeah.
Naam, bila shaka kabisa umemsikiliza vizuri kabisa Mdendelwa Lupembe, kile alichokiimba kwenye hii ngoma yake. Sasa wewe msikilizaji, popote pale ulipo, nataka nisikie maoni yako, unazungumzia nini kuhusu hiki ambacho wanachokifanya wasanii, kuchukua, yani kupesti maneno ya msanii mwenzake na kisha kuweka kwenye ngoma yake na kisha na kusambaza katika jamii. Hebu sema na mimi hapa studio moja kwa moja kupitia nambari za simu ambazo ni 077605 mwisho 1000. Bwana, dondosha komenti yako, unalizungumziaje kwa upande wako? Bwana, twende sambamba. Naam bwana, kama kawaida. Bwana, kwenye line niko na msikilizaji, atajitambulisha anaitwa nani na anapiga simu kutoka wapi, kisha atazama moja kwa moja kwenye mada ya leo.
Kwa hiyo mimi naitwa Ndege Matambali kutoka Mwajiringo, Nzega, Tabora. Wasanii ambao wanachukua formula ya mtu wanabadilisha maneno, bora hao jamaa wabadilike, kwa sababu sisi hizi nyimbo zinategemea kabisa mtu kwa kuelimisha jamii, sio kuchukua formula ya mtu. Maoni yangu ni hayo tu.
Asante sana Ndege Machambani kutoka Mwajilingo, Nzega.
Ubarikiwe sana.
Pamoja sana.
Kwa majina yangu naitwa Mpanduji John au Baba Kubwa kutoka Itepele Chona, Kahama.
Ndiyo, ndiyo.
Napenda wasanii ambao wanafuatilia maneno ya watu ambao wameshatunga nyimbo, au huo ni uzembe wa kazi.
Ndiyo, ndiyo.
Wanatakiwa watunze nyimbo kutoka kwa maneno yao, sio kwamba waige kwa maneno ya ambao yametungwa na watu wengine.
Okay, asante sana.
Huo ni uzembe wa kazi kwa sababu anapata nyayo za watu ambao walishatunga zamani.
Asante sana Mpanduji John kwa maoni yako, yamesikika live.
E bwana, kwa upande wa message hapa namuona Musa Maraba toka Sumbawanga anasema kwamba msanii kupenda wimbo wa msanii mwenzake sio kosa, ila kosa ni pale tu msanii anapoiga melody kisha kuimba na kujimilikisha. Ni vyema, anasema kwamba ni vyema wasanii wote wakaacha mchezo, maana hilo ni kosa. E bwana, ameishia hapo Musa Maraba. E bwana, tuko pamoja sana. E bwana, asante sana, asante sana kwa kutenga muda wako, asante kwa kunisikiliza. E bwana, ulikuwa na mimi nahodha wako anayejulikana kwa jina la Hede Ngasa. Bwana, tuko pamoja sana. Endelea kuenjoy na burudani safi.
Solage na kusola lolo. Otadela, tadela, pala, pala, nyala lya hanaho. Bicha nudebe giki, ilyimbo lenili lya bujumbe bo badimi. Tukoyaga gete, tukoyaga gete pye Tanzania. Gishi baba yabizile mayange, yabizile mayange pye ukubitila. Ulu ushika hangi u Mazebu, angu ing'ombe jandya kuyupigwa mangong'ho. Idabelage, dabelage chiniko. Amang'ombe, amang'ombe, he benki yise Abasukuma. Andya hangi kuyipiga ngong'ho ibenki yise. Ukoyi mukucholaga tusamile mjini. Dandye kuyusuluja nyanya na jitungulu. Ayise tutuweja chini kwa badimi. Ayise jamanila butongi, butongi ya mayeko. Niyo gete ulu nakagabona mang'ombe galikuleja. Ukasalaga gete untwe nidolo, ulu aha na ha shilolo. Utola, utola nyalali wishogela. Wisandala sandala hana lolo. Nalibona jingi jandya kuyibuja. Ung'wana Ngasa jamanila kuyumona akutulaga mimbo ga manyengo gashila no budimi hatari. Ugwesa, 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 ugwesa ng'wanajeshi. Bebe mnyama. Ubebe gete limbo ng'wana Luchagula. The King Melody Tanzania. Ginehe hoyo bebe? Aha kona jako jinijo. Amazebu bolekelaga nulu buzuyaga nangho. Kuyomba, kuyomba, kuyomba. Alo bebe ndimi o ng'wa Maua. Ubebe nyingi. Wema yeko saye. Eto jagilo e ng'wa laisi. Tukang'wila tutinila madimilo badugu bane. Toyo kuluha badugu bane, ing'ombe he benki yise. Kwani bulomolomo. Iyo naliyomba ya nghana badugu bane. Wandi ubona ginehe shama mihayo ya faida. Bebe Mdendela. Yalimbaga Sadoko. Ulibona ginehe ubebe? Abadimi umo tulinyanyasika gete. Itukukemea giti abadimi. Tubeje maandamano, ichene maandamano ga amani. Tukang'wila ulaisi atutinila madimilo. Ugwesa, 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 ugwesa ng'wanajeshi. Bebe Nyanda na Lyangola ng'wana mihayo. Gwesaga, gwesaga, gwesaga hange lya budimi lene. Bebe Kulwa na Doto. Bayanda ba HMG Tanzania. Ilelo
Kubuhakika. Endeleaga duhu kulanghana mayiko jisoga.
Oh yeah.
Ugenhelaga faida mayiko. Ili kwesage hangi mpaka ushike gete Morogoro.
Come on.
Linghamaga nshabiki one.
Come on.
Utongo jalala. Na wachamila hanze ko. Hey. Mwisho baba.
Come on.
Lejaga lulu kubasambaja ba mimbo. Ubakwale nabo kidogo. Abatojishi bakaji. Abo bakanisambagijaga mimbo gane pye kona. Bebe Susani Mgema. Kwingila Meatu. Sambajaga hangi lelo. Nu bebe gete Kadege, aha Kagongwa yako hanaho. Aha buhayaga giki Kagongwa Kamada. Bebe Lumala ng'wana Charles. Lisambajage nu bebe gete hanaho. Ijaga lulu mpaka aha wilaya ya Tanganyika. Sangagolo BM ndani ya Ikwisi. Lisambajage nukunoko. Alafu ungishe gete nu namhala uyulo. She gete nu namhala uyulo. U Mnyamwezi. Nanghamaga sana nu Matulanya. U ng'wana Malia Tabu. Na Malia Tabu. Kalekage hu badugu bane. Bebe Ntale o Mpanda. Nakugishaga sana nkulu one. Bye bye.